Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea katika darsa letu la sarfa, na kitabu tunachosoma ni kitabu kinachoitwa Matnul Binai wal Asas, lakini hasa kwa wale ndugu zangu katika grupu letu la Matnul Binai wal Asas, insha Allah tunaendelea pale tulipoishia. Baada ya kusoma milango sita ile ya thulathi almujarrad, na kisha tukatoa testi kwa maana watu katika grupu letu la Matnul Binai wal Asas wafanye tasrifu ya ile milango mitatu iliyobakia. Mlango wa faala, mlango wa fa'ila yaf'alu, kisha mlango wa fa'ila yaf'ilu na mlango wa fa'ula yaf'ulu. Tunahitaji watu wafanye tasrifi katika vitendo hivyo. Sasa leo tunaendelea, tunasema wathna ashara baban minha lima zada ala thulathi wa huwa thalathatu anwa'i. Sawa? Kule mwanzo tulisema i'lam anna abiwaba tasrifi 35 baban. Sawa? Tulisema ya kwamba milango ya tasrifi iko mingapi? 35. Tukasema sitatu minha lithulathiyi lmujarradi, milango sita ni kwa ajili ya vitendo vyenye harfi tatu za asli. Tukasoma ile milango. Sasa wathna ashara baban, na milango 12 minha, miongoni mwa hiyo 35, lima zada ala thulathi, ni ya vitendo vilivyozidi katika herufi ngapi? Tatu za asli. Sawa. Wa huwa thalathatu anwa'in, na aina zake ni ngapi? Ni tatu. Sawa. Aina ya kwanza, kuna kitendo ambacho kimezidi harfi moja, lakini kuna vitendo ambavyo vimezidi harfi mbili, na kuna vitendo vimezidi harfu tatu. Ndio maana tukasema wa huwa thalathatu anwa'in, na aina zake ni ngapi? Ni tatu. Albabu alawwalu, mlango wa kwanza tunasema af'ala, alimfanyia, yuf'ilu, anamfanyia, if'alan, kumfanyia. Mauzunuhu, mizani yake, akrama, alimtukuza, yukrimu, anamtukuza, ikraman, kumtukuza. Tunakwenda sawa? Wa alamatuhu an yakuna madhihi, alama yake ni kuwa kitendo chake cha madhi. Hapa hatusemi wa alamatuhu an yakuna ainu fi'lihi, hatusemi hivyo. Tunasema wa alamatuhu an yakuna madhihi, alama yake ni kuwa kitendo cha muda uliopita. Ala arbati ahrufi, kuwa na harufi ngapi? Nne. Alifu moja, yani hamza, fe mbili, aini tatu, lamu nne.
Tunaelewana vizuri? Ndio tunasema alama yake an yakuna madhihi ni kuwa kitendo chake cha madhi ala arbaati aharufin, kwa kuwa na harufi ngapi? Nne. Biziyadati lhamzati fi awalihi, kwa kuzidi hamza wapi? Mwanzoni. Ndio maana tunasema ni kitendo mazidi, kimezidi katika zile herufi tatu za asli. Tunakwenda sawa? Wa binauhu litadiyati ghaliban, na jengeo lake linakuwa la fi'lu, fa'il na mafuul. Sawa. Waqad yakunu laziman, mara chache sana jengeo hili linaweza likawa lazim. Tunaelewana vizuri? Mithalu lmutaaddi, mfano wa mutaaddi, nahau akrama zaidun amra, amemkirimu Zaidi nani? Amri. Sawa. Akrama zaidun amra, amemkirimu Zaidi Amri. Wa mithalu lazimi, na mfano wa lazim nahwu, mfano ukisema asbaha rajulu, ameamka au amefikiwa na asubuhi nani? Mtu. Tunaona sawa? Kwa hiyo hiyo ndiyo majambo jinsi yalivyo. Hii ni mazid biharfin wahid, mazidi ya herufi ngapi? Moja. Tunaona sawa? Kwa hiyo lazima utazame neno af'ala yuf'ilu if'alan, mauzunuhu akrama yukrimu ikraman. Tunaona sawa? Kwa hiyo ukija katika tasrif tutaanza kusoma hizi hamza zimegawanyika katika makundi kadhaa. Sawa? Kuna alhamzatu litaadia, kuna hamza inaweza ikaingia kwa ajili ya ukifanya kitendo lazim kikawa mutaaddi, na kama kitakuwa ni kitendo mutaaddi kinaweza ikanasibisha mafuulu mbili mpaka mafuulu tatu. Sawa? Kitendo kinakuwa na mafuulu mbili, yani kina wanaotendewa wawili mpaka watatu. Tunakwenda sawa? Aya, lakini inawezekana ikaja kitendo hamza ikawa liikhraji min hali ila hal, kwa ajili ya kutoa jambo katika hali kwenda katika hali nyingine. Tutachambua hapa. Lakini kadhalika inawezekana ikaja alhamza lisairura, kwa ajili ya kukifanya kitu kuwa katika hali, yani sara kadha. Kwa mfano unaweza kusema ahjara tinu, manake sara alhajaru, sawa? Manake ahjara tinu, sawa, mchanga umekuwa jiwe, sawa. Inaitwa alhamzatu lisairura, sawa. Kwa hiyo lazima tuwe tuna umakini huo, lakini zote tutakuwekeni hapa alama zake ili mzijue. Ukiona hiyo alama unajua hamza hii ni hamza gani. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo akrama, sawa, asluhu,
Karama.
mbona kama mjiamini? Akrama asluhu hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fi awwalihi alhamzatu lit'adiyya fasara akarama thumma uskinat fa'u lkalimati litamami binai lwazni fasara akrama yukrimu ikraman mauzunuhu af'ala yuf'ilu if'alan.
Karama.
Tunakwenda sawa? Aya, kwa utakuja kwenye yukrimu tutamalizia, lakini neno asbaha asluhu
Swabaha.
hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fi awwalihi alhamzatu lilikhraj min hali ila hali fasara aswabaha thumma uskinat fa'u lkalimati litamami binai alwazni fasara asbaha, sawa, yusbihu isbahan. Tunaenda vizuri eh? Kwa hiyo inshallah katika tasrifu tutafanya tasrifu ya njia zake zote. Njia ya akrama, tutakuja yukrimu, tutakuja ikrama. Kwa nini imepatikanaje yukrimu? Imepatikanaje ikraman, ambayo ni masdari yake. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo inshallah tutaona, lakini kabla ya hapo tutaanza kwanza kuzichambua hizi hamza. Hamza hizi sio kila hamza ukiiona basi inakuwa ni taadia.
Zinatofautiana katika maani. Kwa hiyo inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie ufahamu na uelewa uliokuwa mzuri katika darsa ambazo tumekuwa tukizisoma. Jambo la msingi hizi ni kuzihifadhi kichwani. Alilmu bima hufidha, ilmu ni kwa yale ambayo yamehifadhiwa na sio akili mnemba, akili bandia. Yani jitahidi sana kuhifadhi kichwani, sio uweke kwenye simu au kwenye laptop eti, yani ukiweka huko maana yake ni sehemu pa kujikumbusha tu. Ukisahau unakwenda unafungua unarudisha tena vitu. Ndiyo maana ya ilmu. Ilmu sio hayo maakili mnemba, maakili bandia ambayo yamekuja kwa sasa yanatuletea shida duniani. Mtu anajiona mwanachuoni, kumbe hana anachojua, ni akili mnemba tu ndio inayomuendesha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atunusuru kutokana na hali hizo eh? Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayafanya ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.